Idi tunayo na tunatamba nayo. Sasa leo nakuletea list ya mastaa wa Bongo ambao wamevunja kabati na wamependeza kwenye sikukuu hii ya Idi. Jiulize, mpaka leo hii wewe una abaya ndugu yangu au tusubiri mwakani? Sasa leo nakuletea list ya mastaa wa Bongo ambao wamependeza na wamekuja na muonekano tofauti kwenye sikukuu hii ya Idi. Unaweza ukajiuliza labda ni mastaa tu wa upande wa Kiislamu. Hapana, hapa leo nimekuletea mpaka Wakristo pia wamekuja kitofauti kwenye sikukuu hii ya Idi. Sasa nikianza kucount au tukashikiliwa na Zailisa, tunajua Zai hanaga mambo, hanaga show ndogo, hanaga mambo madogo kwake. Yaani kila kitu ni jambo kubwa, anapania jamani huyu dada mpaka anapania tena. Sasa namba 5 imeshikiliwa na Zailisa, lakini kwa safari hii bana kaja kitofauti kabisa. Yaani kavaa tu kawaida, kavaa zake ya baya yake ya kawaida nyeusi kama unavyoona hapo kwenye picha, na makeup imetulia, amepoa zake kisikukuu sikukuu, anaga mambo ya kuhangaika hangaika sana. Na namba 3 imeshikiliwa na Paula. Paula mke wa Marioo, na ni sasa hivi ni mama Amara. Tokea amepata mtoto Paula kidogo amebadilika kwenye suala la mavazi. Tunaona anajistili kama unavyoona hapo kwenye picha, mavazi yake ya stara ni mengi ukilinganisha na kipindi kile bado akiwa bado kwenye age ya utoto utoto. Sasa hivi amekuwa, hata mavazi yake pia yamebadilika, anavaa kidogo kistara stara. Labda tusubiri Marioo anaweza akaamua kufanya lake kumtunuku ndoa ndugu yetu huyu Paula, au ndoa tunao ya hatuna, kwa sababu ameamua kubadilika kwa namna ya tofauti. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii, basi utakuwa umeona kuna changes kidogo zimetokea kwa Paula. Kipindi kile cha zamani alikuwa kidogo anavaa kikawaida, nguo ambazo sio nzuri, nguo ambazo sio za staha, lakini tokea amepata mtoto au ameingia kwenye mahusiano na Marioo kidogo amebadilika mavazi yake, hata mienendo yake pia imebadilika. Kwa hiyo huyo ni Paula na mavazi yake hayo ya staha, kama tunavyoona. Na pia saa nyingine anavaga mpaka abaya, kama unavyoona hapo kwenye picha, abaya yake mwenyewe ametulia. Kliwa na Nandy. Unaweza ukajiuliza kwa nini Nandy? Nandy si Mkristo, lakini tunaona Nandy kwenye upande huu wa Ramadhani au sikukuu hii ya Ramadhani amevaa kitofauti kabisa, amejistili kwa namna ya kitofauti na amekuja na muonekano wa kitofauti kama unavyoona hapo kwenye hiyo picha. Na pia ameisindikiza na caption nzito, caption ambayo kidogo kwa watu ambao waliopitia maisha magumu watakuwa wanamuelewa vizuri Nandy. Caption hiyo bana imeandikwa hivi, amesema hivi: siku kama hizi tuliziona ndotoni kidogo, siku hizi na sisi tuna nafuu. Kipindi hicho labda kwenye haso zake alikuwa anapitia maisha fulani hivi magumu. Sasa kwa sababu sasa hivi amenufaika, ndio maana anaishi maisha mazuri na mavazi yake hayo tunamuona na Zuchu. Zuchu bana naye kaja kitofauti kwenye siku hii ya Ramadhani na siku hizi za mavazi yake ya stara, kidogo amejitahidi kustarabika naye. Sasa naye kwenye akaunti yake ya Instagram naye amesindikiza na maneno haya. Amesema kipindi akiwa mdogo alikuwa anaangalia sana siku kuu, lakini sasa hivi amekuwa anapenda na kuitazama mfungo kuliko sikukuu. Tunajua watoto tukiwa wadogo bana, yaani issue ya kufunga mpaka mzazi akuahidi jambo, yani akwambia kama utofunga hautokula, kama utofunga hutopata nguo ya sikukuu. Kwa hiyo mtu anajikuta anafunga kwa sababu apate kitu, lakini sio kwa sababu anamtumikia Mungu. Lakini tokea amekuwa Zuchu amebadilika, anavyodai yeye kwamba anatamani kufunga kuliko kuja kwa sikukuu. Wewe kauli yake unaichukuliaje? Je, kweli kabadilika au vipi? Unaweza ukadondosha komenti yako hapo na sisi tutapita nayo vizuri. Asante. Kama ndo kwanza hujajiunga nasi au kama ndo kwanza hujawahi kusubscribe kwenye chaneli hii ya Dodoma TV, basi utakuwa unapitwa na matukio mazuri, unapitwa na story kali, unapitwa na matukio ambayo hakuna media nyingine inaweza ikakupatia zaidi ya Dodoma TV. Basi nakusihi subscribe, kulike na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki, kwa sababu wewe kwetu ni mtu wa muhimu sana sana sana. Jina langu ni Herimina Donat, kwa heri kwa sasa.